Wakitangulia Asante Kotoko goli la Obedi Owusu. Simba akisawazisha dakika 76 kupitia Emmanuel Okwi. Imetumbukizwa chini chini, nafasi sasa ile kwa cheza Marena wake naandika goli. Ilipenyezwa ile pasi mpenyezo ikamkuta Steve Mukwala. Goalkeeper Ali Salim akawa hana cha kufanya. Moja kati ya assist nzuri sana tunazishuhudia hapa. Mchezo wa kwanza pamoja na kupokea kichapo kikubwa, lakini michezo yote Asante Kotoko pasi moja mujarabu sana ile. Sema pasi ya kwenda ile. Ali Salim hakuwa na namna. Ile ni pasi ambayo inazungumza. Na Steve Mukwala hakuchimba mkwara wala nini, akaiweka kwenye nyavu kuitanguliza Asante Kotoko. Haya, Chama imewekwa ndefu ndani kule, kapita Israel Patrick sasa kwenye nafasi ya Simba kusawazisha. Israel anaingiza ndani, kuna nafasi kwa Simba. Oh, anamalizia maridadi kabisa. Sasa hakuna ngendembwe tena. Anawaambia wakati huu njooni kati. Kazi kubwa kabisa ambayo alifanya Israel Patrick Mwenda, akitumbukiza majalo ndani kule, na Okra ni Phiri ule akimalizia na kuweka moja kwa moja nyavuni. Sasa ni 1-1, kila mmoja akitamba kwenye kumi lake, mmoja akitamba kumi la kwanza. Israel Patrick maridadi sana ile, magoli matatu akitolewa, cheza maridadi sana ile, hakutaka kuwa mchoyo bwana mdogo Israel Patrick. Cheza Mohamed Ouattara, cheza na Chama. Clatous Chota Chama anaweka kwenye njia kumtafuta Sakho huku. Sakho kwenye nafasi nzuri anafinya mmoja, bado tena wa pili Sakho! Pape Ousmane Sakho POS anaiandikia Simba goli la pili. Hii ndio ile mla jana mla leo kala nini. Walitangulia wao, lakini kutangulia si kufika. Alimpunguza mmoja baada ya mwingine, akiwaambia Asante Kotoko msijali, siku za kuhesabu sensa kwa mujibu wa sheria ni 7, kwa hiyo hatujamaliza. Weka huku ndani, imewekwa ndefu sasa, 1-1, anakimbilia golikipa amechelewa. Mwamuzi anasemaje? Penalty. Ni penalty. Aliingia nao kwa kasi kubwa ile, akadondoshwa Moses Phiri. Mwamuzi akasema hapana, hilo ni tuta. Chota Chama, goli la tatu. Clatous Chota Chama anampoteza golikipa pale, mpira kaupeleka Ubungo, kipa karuka zake Buguruni Malapa pembeni kule, akienda kwa kushangilia style ya Sakho. Penalty maridadi sana ile. Yaani kwenye mataa Tabata pale ndo anapiga penalty, unapiga Ubungo mtu anaruka Buguruni, hata vieleweki. Simba magoli matatu, bila shaka ni onyo hili linatolewa. Chama alitumbukiza kubwa ndani kule, Kazuri wanazuia bado. Ameuwa yule Moses Phiri. Cheza tena na Chama, Chama anaweka ndani kule, Banda yuko onside, alitoa tena kwa Chama. Chama anachekecha, Chama, goli la 4. Filimbi inasikika. Mwamuzi anasemaje? Hajatoa ishara yoyote. Ameita kati. Ameita kati. Na Simba wakiandika goli la 4. Mchezo uliopita walifungwa magoli 5. Chama alichekecha ile, beki akakubali. Wakilalamika kwamba kulikuwa kuna mtu kule akaukwepa mpira. Sakho yule ndo anacholalamika kwamba mtu kajishughulisha na mpira. Akiweka kwenye njia ndani huku. Bado imepigwa fenti moja. Ya pili amegomewa penalty. Anaambiwa Nasoro Kapama umemfyeka mtu. Alimwacha kule Gadiel. Wakati anaingia ndani akakutana na Nasoro Kapama, alivamia mtu bila kugusa mpira. Amankona funga penalty moja nzuri sana ile ya kiufundi. Wakianza kupunguza mlima ule wa magoli.
Sasa zile za kimaamuzi. Steven Amankona kaweka nyavuni penalty maridadi kabisa ile, na yeye kafanya vile vile. Yani Segera pale mtu anaenda Korogwe, mwingine huyu anaenda zake Muheza, wanagawana njia. Ni water break kwa sasa.